Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya hii leo tukiwa tunaangazia ugonjwa wa kifafa ndani ya studio, naye daktari pamoja na Fred Kiserem ambaye yeye anaugua kifafa, na ni kutokana na hayo ambapo alianzisha wakfu ambao unatoa hamasisho kuhusiana na ugonjwa huu na kuwashughulikia wengi tu kuweza kuwapatia tumaini la kuishi hata baada ya kupatikana na ugonjwa huo. Kabla tuende kwenye mapumziko, tulikuwa tunaelezwa hapa kuhusiana na ni jinsi gani mtu anaweza kutambua kwamba ni kiwango kipi cha ugonjwa wa kifafa ambacho yuko nacho, lakini jinsi hiyo ni lazima uende kwa mtaalam, na wataalam wamekuwa hapa wakatueleza. Ndio maana basi iwapo unaungana nasi hivi sasa usishangae unapomwona huyu dada na nyaya nyaya nyingi, tumeelezwa sababu yake. Na kitu muhimu katika ugonjwa wa kifafa tunataka tujue huduma ya kwanza. Je, unatembea pale barabarani, umemwona mtu ameanguka, yuko peke yake, uko nyumbani, pengine ni mgeni amekuja kwako, hujui kwamba ana ugonjwa wa kifafa, ni mtoto wako, ni mara ya kwanza, ama mtu yoyote tu yule ambaye utakumbana naye mara ya kwanza na awe amepata hii hali ya kifafa, wenyewe anasema ni kufitika, utafanya nini? Daktari, kazi kwako, tueleze.
Ni muhimu sana tuongelee hiyo hali ya huduma ya kwanza, utafanya namna gani? Na ningeanza na kusema ya kuwa wakati mtu anapopata kufitika, cha kwanza ni kuhakikisha ya kuwa mahali uko na mahali huyo mtu yuko hakuna chochote kenye kinaweza athiri maisha yake zaidi. Kwa hivyo umweke mahali safe position. Na kwa hiyo harakati pia kukiwa na wasaidizi wengine na kukuwa na uwezo wa kupiga simu ama kuita madaktari wakusaidie, pia ufanye hivyo wakati unaanzisha hiyo shughuli. Kitu cha muhimu ni kuhakikisha ya kuwa umemweka huyo jamaa, mtoto ama mtu mzima kwa position yenye tunaita recovery position. Okay? Ni recovery position ni kumaanisha ule jamaa atakuwa amelala kwa upande, namweka alale kwa upande kama mkono.
Nadhani kuna picha ambayo tulikuwa nayo, pengine mwelekezi wetu Ombese, ile picha ya kwanza ambayo ulikuwa unajaribu kutupatia, kama ungeweza kuiweka pale daktari akiendelea kutuelezea itakuwa bora zaidi.
Ile recovery position ni muhimu, na labda tutaona kwa picha. Unamweka alale kwa upande kama mikono amewekelea namna hii kwenye kichwa, na hii ni muhimu kwa sababu inazuia ile kichwa kupenduka, awe asiweze kupumua vizuri. Alafu ili mguu ya kulia unaliweka likiwa limekunja juu ya mguu wa kushoto yenye inabaki kama iko straight. Okay? Ukifanya hivyo pia inafanya ugumu yeye kupenduka.
Kujigeuza.
Tunaelewana? Na usilazimishe hiyo hali, kwa sababu inaweza kuwa katika ile hali ya kufitika, labda anajirusha miguu ama mikono. Kwa hivyo utajaribu tu kiasi yenye inawezekana, lakini mwishowe madhumuni ni kuwa umemweka kwa hiyo posture. Okay? Basi kutoka hapo hamna chochote unafaa kufanya.
Daktari, kuna wengine wakianza kufitika wanasema kwamba wanatafuna ulimi, wanajikatakata ulimi. Ndio maana kitambo walikuwa tunawaambia mwekee kijiko asijikate ulimi, ama pengine wengine wanasema ulimi utarudi ndani
Haiwezekani. Na huwa inatokezea wanajiuma ulimi na sehemu ya ndani ya mdomo. Lakini hata hivyo hakuna chochote wewe unaweza fanya ya kuizuia zaidi. Kwanza ya kumwekea kijiko ama kujaribu kumzuia, tunaonyesha kwa utafiti ya kuwa hizo njia zinamwathiri hata zaidi.
zaidi.
Tunapata watu wengi wametoka meno, wameumia zaidi. Sehemu yenye haikuwa chuma, wewe sasa umeweka chuma, akaziumauma, akachanganya. Kwa hivyo huwa tunaelekeza usijaribu kuweka kitu chochote mdomoni. Ndio anaweza akajiuma, lakini hatajiumiza zaidi ya vile wewe angejiumiza ungefanya hayo maneno. Kitu kingine pia ni usijaribu kumzuia, na usijaribu labda kumwamsha au unamwagia maji baridi ama kumfanyia chochote, yani ya kujaribu kumzuia ile hali kufanyika. Hayo yote yanaweza muathiri zaidi.
Na saa zingine unasikia ya kuwa watu wanasema basi mpe kitu ya kunywa, mpe soda ama mpe kitu fulani.
Akishaamka ama akiwa bado katika hali
Katika hiyo hali tu. Na unaona zile vinywaji ama vile vitu za mnampa zinaweza enda njia mbaya, usababishe hata athari ya zaidi.
madhara zaidi.
Wewe mwache atulie, ile kufitika ikiendelea time, manake hiyo pia ni muhimu kwa ule daktari mwenye atakuja kumhudumia ajue imeenda namna gani, na ikifika wakati fulani kuna dawa unafaa kutumia. Hiyo wakati isipofika si lazima hiyo dawa itumike. Kwa hivyo ile time pia huwa ni muhimu. Ukipata kama inaendelea kuna shughuli na madawa daktari anaweza tumia. Na ndio kwa sababu nilikuwa nasema kuna nafasi ya baada ya kufanya hivyo kuchukua video. Kukaa kando, bora wewe umejua umefanya vile anafaa kufanyiwa na yuko mahali hawezi jiumiza zaidi, unachukua ile video yenye itaonyesha vizuri kwa yule daktari mwenye pia atataka kuelewa zaidi ni nini kilimfanyikia mgonjwa, kuona, na ni muhimu sana. Kutoka hapo pia unaweza fuatiliza nafasi ya kumuita daktari ama ambulensi kuja imsaidie imchukue. Na pia unaweza pata kujua zaidi kutoka watu wengine wenye wako karibu, kama wanamjua na ni jinsi gani mnaweza saidia zaidi.
Okay. Sawa. Sasa wakati pengine mtoto amefanyika namna hiyo, pia taratibu za kufanya hiyo huduma ya kwanza ni sawa ama kuna tofauti kati ya watoto na watu wazima?
Ni ile ile, ni vile vile utamweka kwa kando, na napendelea hizi picha kwa sababu hivyo ndio vile tulikuwa tunaeleza. Unaona, hii ndio recovery position, na tulivyosema hii mguu umenyooka na huu mwingine umekunjwa juu yake, na hiyo hali basi imetosha. Tunakubaliana ya kuwa kuna mambo tushasema haufai kufanya, iwe mtu mzima iwe mtu mdogo, hiyo ndio shughuli ya kufanya.
Fanya. Sawa sawa. Alafu pengine ikifika muda gani? Maanake tunajua kwamba watu wengi wenye kifafa mara nyingi hawapeleki hospitali. Watu wanasema huwa yuko hivyo, atafitika akimaliza atakuja atakuwa sawa. Ni wakati gani muhimu wa kuhakikisha kwamba unamuita daktari iwapo mtu kama ule amepata attack?
So kwanza kabisa, kama ni jambo limetokezea kwa mara ya kwanza, ni muhimu kumwona daktari kwa haraka, ili naye waweze kuchunguza, wajue tuko pande gani, kuna uvimbe kwa kichwa, kuna nini kinafanyika hapa,
Ama kipi kinasababisha hili?
na inahitaji matibabu ya haraka ama ni namna gani. Kama ni hali imejulikana huwa inafanyika, lakini imechukua muda, huwa tunasema zaidi ya dakika 5, tayari anafaa kuwa amepata dawa ya kusaidia kuizuia. Kwa sababu nataka uifikirie ile hali ya kuwa stima ya ubongo imeongezeka na inafanya ubongo ukimbie sana, na ile ukikimbia sana haitulii, na wewe ukikimbia bila kutulia unachoka, misuli zinapata shida, ubongo inaweza pata shida ile kufitika ikizidi kwa muda mrefu. Na inafaa tutumie madawa za kuzuia ile hali kufitika, ile hali kuongezeka kwa muda. Na hiyo inafaa kufanyika kwa mtu mwenye ako na kifafa ama mtu mwenye anafitika tu kwa mara ya kwanza ama kwa sababu ya zile hali zenye tulisema, ili kuzuia isifanyike. Hizo ndio tunaita emergency care.
Okay, nakuuliza hivyo kwa sababu mwaka jana kuna rafiki alipoteza mtoto wa dadake. Alikuwa amekwenda safari, yeye akawa amemwacha nyumbani na watoto. Sasa anasema akiwa anatuelezea ile story, anasema kwamba huwa anaanguka yeye, tunajua, na alikuwa yuko na watoto wadogo. Sasa alianguka, watoto wakampigia mama simu, wakamwambia kwamba fulani amepata zile attack zake. Lakini kumbe hawakujua kwamba ameumia kwenye kichwa. Sasa akifikishwa hospitalini akawa ameshapoteza maisha.
Kuna njia mingi hii hali inaweza endelea ikaleta madhara, na ndio umuhimu wa kuwa tukishatambua ya kuwa uko na ugonjwa wa kifafa, sasa tunafaa kushughulika na matibabu yenye yatazuia ile hali kutokezea.
Madhara zaidi.
Okay.
Manake sasa kwa emergency tumeongelea matibabu yenye yanafaa kutumika wakati hiyo hali imetokezea kwa haraka ili kutuliza ile hali. Lakini sasa kuna zile madawa zenye utatumia kwa muda mrefu ili hali isiwe ikitokezea. Vile Bwana Kiserem alikuwa anasema vile yake ilitokezea, alianzishwa kwa madawa.
Okay. Sawa sawa. Fred, sasa zamu ni yako, tunataka utueleze. Umetuambia baada ya kugundua kwamba una ugonjwa huu ukaingizwa katika matibabu na ukawa unafuata masharti. Kwa hivyo hivi sasa ni nadra wewe kupata hizo attack.
Ndio. Ndio.
Pengine ni masharti gani ambayo ulipewa ukaambiwa zingatia hili, acha hili, fuata hili ili uweze kuishi vyema?
Masharti zenye nilipewa ni number one ni kuacha stress. Juu kitu cha kwanza ni stress.
Kuepuka.
Kuepuka stress. Kuepuka stress. Juu stress, ukikuwa na stress utafikiria vitu mingi sana. Vitu zingine unaweza solve na vitu zingine huwezi solve wakati huo. Kitu kingine pia kenye niliambiwa niwache ni kujikubali. Watu wengi wenye wanafitika hawajikubali na hii inaleta shida sana. Manake unajua kama saa hii mahali popote naenda lazima niambie mtu, by the way, mimi ni Fred na nafanya shirika ya watu wa kufitika. So mtu akijikubali inakuwa rahisi yeye mwenyewe psychologically atakuwa ako sawa, lakini usipojikubali self esteem yako inarudi chini.
Narudi chini.
Wakati we mwenyewe unajikubali hata mentally utakuwa uko sawa. Lakini kama hujikubali inakuwa
Utakuwa unakaa maisha ya kujishukushuku, maisha ambayo si yako.
naweza siwezi, naweza soma siwezi soma, inakuwa pia hiyo shida nyingine. Pia kitu kingine pia kenye kinaleta shida ni unapata labda unafitika na unatumia hizi drugs ama unalewa sana. So pia hiyo inaleta shida sana. Inaleta shida sana sababu maybe daktari anakuambia uko unameza dawa na we labda unakunywa pombe zaidi. So hiyo pia inaleta shida sana pia kwa mwili ya mtu. Inaleta shida pia sana kwa mwili ya mtu wakati juu huwezi mix madawa na pia huwezi mix dawa na pombe. Kitu kingine I think pia ni society.
Okay.
Society ama huyu mtu kama mimi wakati nilikuwa nafitika nilikuwa bado naishi kwa mama yangu. So na walihakikisha walikuwa wananiangalia sana. Mahali popote naenda, kitu chochote nafanya. So wakati nilitoka Iraq nikakuja nyumbani, so walikuwa wananiangalia sana sana, wanahakikisha nimemeza madawa, wanahakikisha kila kitu nafanya on time. So kile najaribu kusema ni kama society, kama familia, the next family haikuangalii, society haitakuangalia. Na ndivyo utapata watu wengi wenye pia nimepata kwa mtaa, unasikia wengi wanakuwa assaulted na familia yao haiwezi chukulia hiyo kesi sababu wanasema ule labda ni wazimu, ule ako kitu fulani. Lakini yes, haijakubali na haikushughuliki.
Familia haijakubali mwana.
Lakini familia ikikushughulikia, community itakushughulikia na itakuheshimu. Hiyo ndio kitu kwanza ya maana sana ya familia, the next family, kukuangalia na pia kukuweka kama mtu wa kawaida. Si ati wamesikia we unaanguka, madada zako wanasoma, wengine wako university, we wanakutoa shule, wanakuacha nyumbani.
Wewe hausa. Sawa sawa, tarejea utueleze zaidi. Kwa hivi sasa anaambiwa mwanahabari wetu Enoch Muswi anataka kusema nasi akiwa kule Machakos. Muswi, umetuandalia yapi kwa sasa kuhusiana na mada yetu?
Naam, asante sana kutoka studio hii leo tuko hapa katika hospitali ya Machakos Level 5 ambapo tuungana na Dr. Ngami atuelezee mengi kuhusu ugonjwa wa kifafa na venye wanatibu wale watu wako na kifafa. Karibu Dr. Ngami na utueleze.
Asanti sana. Asanti sana. Kwa majina naitwa Dr. Ngami Mutwa. Mimi ni daktari wa watu wakubwa katika kaunti ya Machakos, specifically kwa hii kaunti ya rufaa ya Machakos Level 5. Ugonjwa ya kifafa kwa kawaida watu wanaita kama fits ama epilepsy. Ni ugonjwa ambayo inatokana kwa sababu ya brain, ile kazi inafanyanga kawaida inakuwa ni kama ina overfire. It is overworking in a low lane down. So unapata kawaida mtu anaweza kuwa anaanguka, mwili unaonekana anarusha mkono na mguu, na saa zingine macho inakuwa ina roll na anatoa pafu kwa mdomo.
Ama saa zingine unapata mtu inakuwa focal ni mkono moja ama mguu ama uso peke yake ina twitch. So hiyo ni kitu inatokana kwa kuna vitu mingi zinaweza isababisha, na kawaida watoto ndio wanakuwa affected sana. So ukicompare watoto na watu wakubwa, 70% ni watoto wanakuwa affected na maybe 30% ni watu wakubwa wanakuwa affected. Na hao watoto wakiwa affected, in general tunasema kwa siku tunaweza pata mtoto mmoja ama wawili, na ukifanya kliniki yetu tunafanya kila wiki, twice a week, unapata 4% of the population wenye wako kwa clinic ni watoto wenye wako na shida ya kifafa. So unapata mtoto akianza kuanguka, ni vizuri ukuje hospitali ndo aonekane aweze kutibiwa. Mara nyingi inafanya mtoto apate hiyo shida ni kama ni mtoto anaweza kuwa saa zingine ako na joto nyingi kwa mwili, ama ameanguka akaumia kichwa, ama saa zingine unapata kwa kweli ni sababu kuna either glucose iko chini sana ama kuna chembe chembe kwa mwili hazijalainika vizuri. So hiyo akianguka mara moja ama mara moja, hiyo si hautaita epilepsy. But kama anashinda akianguka na inarudia all the time, anaanguka bila any kitu inaiprovoke, hiyo tunaita kifafa. Na this can be even up to 2 times more than 28, 24 hours apart. So ukishakuwa diagnosed na kifafa, inakuwa ni vizuri uendelee na matibabu, sababu the goal ni kucontrol na kumake sure aanguki.
Hebu tueleze katika kaunti ya Machakos, kifafa kuna wagonjwa kama wangapi? Mnaonanga wagonjwa kama wangapi na mnaendanga nje kuhamasisha ama vitu kama hizo?
It is not si common kama zile magonjwa zingine kama pressure ama pneumonia, but at least kwa wiki hauwezi pata 2 to 4 patients wako na shida ya kuanguka. Wengine wanakuja hospitali, lakini wale wengi ni wenye wako nyumbani sababu hawakuji. And this is because unapata kifafa, yes, it's a medical condition, but kuna zile myth, zile vitu zimekelewa kuihusu zenye si za ukweli na zinafanya watu wasikuje hospitali. Unapata mwingine ana believe akiona mtoto wake anaanguka amerogwa na mtu, which is not true. Mwingine ana believe ni mtu alimwangalia vibaya, anakataa kumleta hospitali. Alafu pia because kuna watu wengine wanakuwa na ile wanasikia aibu because mtoto wao ama yeye mwenyewe ako na shida ya kifafa, anataka kuificha, so unapata hao watu hawakuji kwa hospitali. Na ndio maana wakati mwingine tunafanya zile tunaita outreach, tunaenda kwa mashule, primary schools, high school, tunaenda kwa sokoni kuhamasisha watu ndo wajue kweli hii shida ni a medical condition, si kurogwa ama mtu alikuangalia vibaya ama jirani hakutakii mazuri. Ndio maana ukuwe diagnosed, uwekwe kwa madawa na uendelee kufuatiliwa ili uweze kuishi maisha ya kawaida. Ni vizuri kujua kwamba pia kifafa si disability ama cognitive, ili utasema ako na shida, amepungukiwa na akili ama amepungukiwa na kitu ingine. It is just a medical condition kama ile sukari, asthma, ni vile ina affect brain na inakuwa ni brain ina venye neurons zake zinafanya hazifanyi venye zinafaa, na dawa inaweza ikacontrol hivyo.
Katika kaunti ya Machakos mnaendanga nje kuhamasisha watu, hebu tueleze.
Ndiyo, unapata wakati mwingine kuna zile mwezi tunaamua because we know these things are there in the community na watu wanaogopa kuja hospitali because of the myths, tunaenda kwa sokoni, tunaenda shuleni, primary schools, tunaenda kwa makanisa, tunawaelezea kuhusu ukiona mtoto anaanguka kama mtu mzima pia 30% of the adults wanaweza pata pia kifafa, na kwa watu wakubwa inakuwa ni majorly kuna kitu ingine ilifanyika ndio ukaanza kuanguka. Unaweza pata ulipata accident, wewe unatembea kwa bodaboda hujavaa helmet ukagongwa kichwa, ama umeenda huko sokoni unapigana na watu wengine ukagongwa kichwa, unaweza pata kifafa from that. Ama if you have pressure or diabetes na haijakuwa control na ukapata stroke, hiyo pia inaweza kufanya upate kifafa from that. So some of those things they are preventable. Ama ukapata infection, if you've been diagnosed with, let's say, meningitis, TB or any other meningitis, lazima utibiwe na ile muda umeambiwa ukunywe dawa umalize ndo to clear the infection, sababu usipo clear utapata pia brain ikikuwa affected, unaweza pata kifafa after that from that.
Na Mwanahamisi, huyo ni Dr. Ngami kutoka kaunti ya Machakos, ambapo ametuelezea venye watu wanafaa kujichunga ndio wasipate ugonjwa wa kifafa, na kama mtu ako na huo ugonjwa venye anafaa kukaa ndio huo ugonjwa upate, kwa kizungu ni controlled. Kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui, kwako studio.
Asante sana Muswi, na asante kwa daktari huyu ambaye ametueleza mengi tu ambayo mengine ilikuwa hatujayagusia hapa. Shukran kwa hilo. Tukirejea hapa, nataka Kiserem pengine utueleze katika huu wakfu wako ambao hivi sasa unatumia kuhamasisha watu kuhusiana na tatizo hili la kifafa, unapata wengi ambao unafanya nao kazi kwa karibu wanakabiliwa na nini na changamoto ni ipi miongoni mwa wale ambao wanaathirika na ugonjwa wa kifafa?
Changamoto yenye inawakabidhi sana ni kukosa madawa, sababu si wengi wenye wanaweza afford hizi madawa na serikali haipatii hizi madawa for free. Ukienda kwa government hospitals utapata lazima ununue, na wengi utapata hawa afford hizi madawa. Cha pili kenye pia inawasumbua sana ni makazi. Wengi utawapata hawajasoma sana, maybe mtu amefika class 8 ama amefika form 4. So utapata wengi hawako empowered venye wanaweza fanya kazi kuanzia mahali wamewacha. So hizo ndio tu. Na pia ya tatu, wengi pia utapata kama ni mzee hajapata bibi, na kama ni mwanamke wazee wanatoroka sababu wanasema hawezi taka kuishi labda na mtu mwenye anafitika. Hizo ndio the three major things zenye nimeona. Ndio.
Na katika shughuli zenu za kila siku kwenye huo wakfu huwa mnajihusisha na nini?
Number one, tuna walink kwa madaktari, tunaweza kuwa link au patients na madaktari. Kitu ya kwanza kenye tunafanya. Kitu cha pili kenye pia tunafanya, tuko na vocational training where wanakuja kusoma vitu kama beauty, carpentry, computer na welding. So tunachagua ule mtu mwenye labda anafitika na ako sawa, mwenye ako sawa hapati scissors, anaweza kuja aseme labda anataka kusomea beauty. Sababu utapata huyo mtu akija asome na amalize kusoma, anaweza enda ajiekee kabiashara kake ama aandikwe mahali kazi. Chingine pia chenye tunafanya, tunakuanga tuna hold annual medical camps, mahali tunaita madaktari wanakuja wanaona hawa wagonjwa. Maanake utapata pia wagonjwa wengi, kama alienda kwa hospitali na akapewa madawa 10 years ago, hajawahi rudi kwa hospitali. Anaendanga tu kwa chemist kuchukua hizo madawa zake kwa chemist. So na ni vyema once in a while unaenda kwa daktari, daktari anakuona, anajua unaendelea aje, kufitika inaendelea kureduce ama inaendelea kupanda. So pia hiyo ni kitu kingine kenye tunafanya. Ndio.
Daktari, mtu anapokuja kwenu mkamwangalia, mkamchunguza kupitia hali hizi na mkajua kwamba huyu mtu ana kifafa, mkamwanzisha madawa, anaendelea na madawa, ushauri mkubwa huwa ni nini? Alafu kisha baadaye nataka utueleze, je, kifafa kina tiba? Munatibu watu kabisa, mtu anatibika na kuwa hana kifafa ama ni tatizo ambalo ataendelea kuwa nalo maisha yake yote?
Sema hayo mambo yote yamechanganya hapo. Kwa mfano vile daktari alivyosema, tunapojua ya kuwa uko na kifafa, kuna madawa zenye tunaweza kuanzishia, na zile madawa tutayachagua kulingana na ile type ya kifafa yenye uko nayo, italingana na vile wewe uko. Kwa mfano watu wazee, wakina mama, watoto wanaweza pata madawa tofauti tofauti kulingana na hizo hali zao, na ni magonjwa yapi mengine uko nayo, tukiwe tukiyafikiria ili madawa yasigongane. Hayo yote tunaweka kwa hesabu kwa kuona ni dawa gani inakufaa, na ni dawa mara mingi huwa tunakuhimiza utumie kila siku. Unaweza kuitumia mara mbili, mara tatu, mara moja kulingana na ile dawa yenye umepewa, na huwa inafaa ikiwa wakati wa kuitumia wakati fulani iwe hivyo kila siku. Na huwa mwongozo wetu ni kuwa madawa haya ni ya muda mrefu. Madawa haya kama kidogo unazitumia kwa muda wa miaka 2, na ikifika miaka 2 kama haujafitika, ndio daktari anaweza fikiria kuanza kupunguza na kuyaotoa. Lakini hapo katikati ukifitika, daktari tena huwa mnaanza kuhesabu upya ile miaka 2 Yawe yametimizwa. Ile miaka 2 ni mwongozo. Ni mwongozo kwa sababu kifafa kuna ile asilimia kubwa inaanza wakati fulani ya maisha, inaisha wakati fulani. Lakini kuna asilimia kidogo kama asilimia 30 yenye inadumu kwa maisha yako yote. Kwa hivyo daktari lazima awe na ile kujua ya kukusaidia na kuelekeza wewe uko pande gani. Na saa zingine hiyo kujua pia sio rahisi. Hauijui wakati mgonjwa anapoanza na wewe, na kwa muda unaweza kutambua. Na kama ulikuwa umepata nafasi ya kufuata genetic tests, pia unaweza pata kuwa unatambua code fulani yenye inajua hii huwa inatembea na binadamu namna hii ama hii ni ya namna hii. Kulingana na ile uchunguzi tumefanya, tukijua ni kifafa aina fulani na hii kifafa ni ya kutumia madawa siku zote, tunajua tayari kwa mapema. Lakini saa zingine haujui. Kwa hivyo ile kuwa tunatumia miaka 2 huwa ni kuangalia kama je imeisha ama haijaisha.
Kuna wengine wanapopewa madawa, si ugonjwa wa kifafa tu. Kuna watu ambao tabia yao, mtu anapewa dawa akianza kujisikia vizuri, dawa anaziweka kando. Je, hatari ya kutotumia hizi dawa za kifafa vile ulivyoelekezwa? Na pia naona hapa umetuambia iwapo utakuwa unameza dawa asubuhi, uhakikishe ni asubuhi kila siku. Mtu pengine asahau leo amezi saa ngapi, afanye nini, huwa hatari yake ni nini?
Kusahau inaweza tokezea kwa sababu ni binadamu,
Na kupuuza.
Lakini ni makosa kwa sababu inamaanisha ile dawa kazi yake ya kuzuia ile hali yako ya kufitika haifanyiki. Na kwa ukweli ni muhimu mtu atumie dawa kila siku, na kama yale madawa yamechaguliwa vizuri na yanakufaa, 70% ya wagonjwa huwa hawapati tena kufitika, na ile kufitika kujirudia inaondokea kwa sababu labda umekosa dawa vile ulivyosema. Lakini Bwana Kiserian pia aliongea ya kuwa yeye huwa akipatwa na stress huwa ile hali ina urahisi wa kutokezea. Kwa hivyo kwa ile ushauri ya wagonjwa huwa tunaongelea mambo yanaitwa triggers.
Yes.
Ya kuwa kuna zile hali za kimaisha zenye zinaweza kukutokezea zikuwe na urahisi wa kuchibua ile hali ya kufitika. Kwa mfano, ukiwa mtu na kifafa na upate homa ya mwili moto, unakuwa na urahisi. Ukiwa na mtu mwenye umezidiwa na stress ama jambo kubwa imetokezea, ina urahisi wa kutokezea. Ukiwa umekaa usingizi, haujalala vizuri, labda ulienda kesha kwa sababu ya maombi ama ulienda disco, pia ina urahisi wa kuchibua. Kuna aina zingine zenye mataa zikiwaka sana pia zinachibua. Sasa kila aina ina vitu tofauti tofauti za kuichibua. Madhumuni ya matibabu ni kusaidia usifitike wala hizi vitu wala kama hizi vitu ziko ama haziko. Lakini saa zingine pia kuna ugumu ya kufikia ile azimio, na huwa tunaongezea na hiyo mwongozo ya kuwa kama inawezekana kaa mbali na hizi vitu fulani fulani zenye zinafanya urahisi kuchibua. Nataka uifikirie kama mafuta na moto. Mafuta yenyewe haileti moto, lakini ukiweka kwenye moto inaiongeza. Ndio tunaita triggers.
Okay. Sawa sawa. Tarejea muda usiokuwa mrefu ili muweze kutueleza kauli za mwisho mwisho. Kwa hivi sasa tunapata mapumziko mafupi tu ili tuweze kukueleza ni yapi ambayo uyatarajie itakapotimu saa 7 kamili. Usiende mbali.